Mama Mary hayuko.
Walienda kwa mganga. Hayuko, hayuko. Ha?
Wamemfanyia nini?
Walienda kwa mganga. Ha?
Kwa mganga, si hata mimi wamenipeleka kwa mganga.
Ebu angalia vile sasa. Ha?
Ai, ai.
Mimi nimeshindwa sasa nitafanyaje? Ha?
Baba Mary hayuko. Kutoa nguo Mary akatoa, mganga naye akatoa.
Hey.
Hey, hey, hey.
Pole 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 pole.
Vile walitoa nguo akaniamurisha hata mimi nitoe.
Hey.
Ha?
Nyoka zilikuwa zinanidunga ndunga.
Ay, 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 ay.
Nimenyonywa, nimenyonywa.
Ay, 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 ay.
Nimenyonywa na nyoka.
Ay, ay, ay.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
So tumeweza kufika mahali Daktari Ann aliweza kuambia uelekee, na sisi tumekuwa nyuma kwa nyuma, yaani hadi maneno inanipotelelea juu ya kuchanganyikiwa, but natumai Daktari Ann anaenda kusaidia mamake Mary na kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi nimekubali. Tena vile daktari alisema, umeona vile tumempata mama Mary vile ilikuwa.
Yeah.
Na daktari akasema hawezi kumponya pale.
Yaani kweli, na alikuwa na sababu zake.
So akasema kuna mahali penye atafanya nini? Na si uliona vile yule mganga haki ameua watu wengi.
Ni kweli.
Kuna watu wengi sana wenye wamekufia kwa hiyo nyumba. Juu hata wewe mwenyewe wenye uliingia hiyo nyumba, si uliona ni nyumba yenye iko na mambo mingi sana ya kiganga yenye inafanyika.
Hii yenye imefanyika huko, nimeona mtungi nini?
Ndio maana sikuweza kumponyea hapa.
Damu za watu, si umeona kwa ile nini?
Kwa ile drum ni vile tungemulika juu, ningepigwa strike na YouTube.
Ilikuwa na damu.
Haki.
Wa mambo ni mabaya yenye amekuwa akifanyika pale, lakini nashukuru Mungu ameweza kutuongoza tukaweza kufika mahali hapa penye nikiangalia naona Mama Mary ameweza kufikishwa mahali hapa.
Ndio.
So ni tuweze kuenda ndiposa niweze kumsaidia bila kupoteza wakati, ndiposa aweze kuwaelezea chenye aliona, mambo yenye alipitia. Juu already mimi najua chenye alipitia, lakini ningetaka yeye mwenyewe awaelezee kwa mdomo wake.
Nikwambie, lakini mali Angie B, mali tumetoka ndio mbali.
Yeah, ni kweli.
Ha?
Na mahali tunaenda sasa hivi, Mungu amekuwa pamoja nasi na ametuongoza mpaka sasa hivi.
Mali haki. Ha?
At least nashukuru juu tunakaribia kuona mwisho.
Hey, nikuambie Angie B, unajua sasa hii maneno hii ndugu yangu na hii dada yangu, hii ni bibi yangu huyu, sijui nitafanyaje.
Wewe ndio utakuwa the final say, venye utataka wafanyiwe ndivyo watafanyiwa.
Ebu angalia tu. Ebu angalia tu vile Mama Mary ameteseka. Nilikwambia Angie B, nilikwambia tu vizuri, wacha tusaidie Mama Mary juu mtu mbaya sana ilikuwa baba yake.
Like, Ni kweli.
Lakini vile alikufa ndio nilisema tu wacha tumsaidie Mama Mary. Hey.
Ndio hao wameweza kufika,
Hey, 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 hey.
na sasa bila kupoteza muda itakuwa ni kumsaidia juu ilikuwa lazima nikuje na haya maji. Msishangae nimetoa wapi, nimenunua kwa ajili ya kumsaidia juu nasemanga maji ni uhai, chumvi inafungulishanga vifungo na inaondoa mambo zingine za vifungo zenye mtu amefungwa.
Yes.
Alafu hizi ni vitu zenye nimetoa huko zenye najua nitawaelezea maana yake na singeziacha pale, lazima nizibebe ndo nikutoe kwa ile chupa ndiposa niweze kukusaidia. So sasa hivi sister ya Mary, wewe ndiye mkono wako ndio nahitaji katika uponyaji wa Mary. So utachukua hayo maji uyaweke kwenye kikombe, maji tu kidogo ikiwa nusu kikombe, na ufuate masharti yenye nakupea ndiposa tuweze kuokoa maisha ya dadako. Utaweka maji kwa hii kikombe, maji ikiwa nusu.
Hii maneno ni mbaya sana hii. Mtu umezaa mtoto. Mtoto sasa amekuwa nini? Imekaa nini mwenye nini? Mwenye mtu ambaye atakuku nini kumaliza.
Utatoboa hiyo chumvi, uweke vijiko tatu zikiwa nusu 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 za chumvi kwenye hayo maji. Unaweza amka ufanye kama umeamka ndio ufanye kwa haraka. Nusu. Koroga hayo maji ukisema naomba uponyaji kutoka kwa haya maji mara 7.
Naomba uponyaji katika hii maji. Naomba uponyaji katika hii maji. Naomba uponyaji katika hii maji.
Naomba uponyaji katika hii maji. Naomba uponyaji katika hii maji. Naomba uponyaji katika hii maji. Naomba uponyaji katika hii maji.
Haya, hayo maji utatumia kwa mkono wako wa right kumnyunyizia kwanza, ndiposa aweze kupata ufahamu, aweze kwanza kupata nguvu ya kukaa. Ndio sasa nitakuelekeza venye utamfanyia, ndiposa sasa aweze kupata, aweze kukunywa yale. Sasa hivi hiyo yenye unamnyunyizia atapata ile nguvu ya yenye anaweza kunywa, yenye nitakwambia mkunywishe, juu lazima kuna maji na ambayo tutampea akunywe, yenye najua itaenda kufanya kazi katika mwili wake kwa ajili ya kile kidonda kiweze kupona, na pia kwa ajili ya yeye mwenyewe akaweze kurecover katika yale mambo na ambayo amekuwa akipitia. So kwa saa hii utatumia mkono wako wa kuume, utamnyunyizia hayo maji mara tatu. Ukimnyunyizia useme pokea nguvu katika jina la Yesu. Pokea nguvu katika jina la Yesu mara tatu.
Pokea nguvu katika jina la Yesu. Pokea nguvu katika jina la Yesu. Pokea nguvu katika jina la Yesu.
Kwa dakika 2 atakuwa ameshapata nguvu na utaona akijikalisha chini kwa mwili wake. Kisha niweze kukuelekeza maji mengine yenye utampea akunywe, ndiposa sasa kwa apate arudishiwe na ule ufahamu wake, na pia yenye atakunywa itaanza kumsaidia kutibu kile kidonda na ambacho alikuwa amekatwa na makasi chenye kilitoka ile damu. So sasa hivi ataendelea, utaona tu kila kitu kikikuwa sawa. Juu Mungu tunayemuomba ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote.
Ah, Mungu ajabu.
Na atatupa nguvu na tutaibuka kukua washindi.
Mm. Mm. Mm.
Utatumia hiki kijiko kumpea hayo maji, juu hayo ni maji utakaso yenye hayafai kumwagwa. Lazima tuyatumie venye yanafaa kutumika. Juu sasa hivi hayo si maji tena, ila yameshabadilika ikakuwa ni damu ya Yesu. So utampea vijiko tatu. Ukimpea kimoja useme pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Mpe cha pili,
Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
cha tatu.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu.
Hayo maji mengine yawekelea hapa, nitakueleza jinsi utakavyoyatumia. Sasa hivi kwa dakika 2 utaona atafunguka akili yake na atakumbuka hali venye ilikuwa tangu mwanzo, tangu apelekwe kwa ile nyumba, na utajisikizia kwa mdomo wake akituelezea.
Mm.
Juu pengine mimi nikikuelezea unaweza ona ai, hapana, wacha yeye mwenyewe ajielezee vile amekuwa akipitia mambo katika ile nyumba tangu apelekwe kwa ile nyumba mpaka akakuja kupoteza ufahamu wake, akakuja kupoteza nguvu kwa ile nyumba.
Mm. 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 Unaona sasa ana recover.
Anaendelea na kushangaa hawa ni akina nani na ameweza kufika mahali hapa aje.
Eh.
Juu already unajua anatujua sisi ni akina nani.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Tunafanya nini? Huku ni wapi? Ni wapi huku? Tunafanya nini huku?
Mm.
Jerry, ni nini tunafanya huku?
Wambui. Wambui.
Eh. Mm.
Umerudi.
Tunafanya nini huku?
Umerudi. Rudi muone.
Gideon, ni nini imetuleta?
Mama Mary, umepona? Ha?
Sina nguvu, sina nguvu hata kidogo.
Mm. Una nguvu?
Sina nguvu.
Na ilikuwaje ukakaa hivi?
Ni bibi yako Mary. Bibi yako Mary ndiye amenifikisha hapa.
Mtoto yako.
Hata sijui si mtoto wangu tena sahi.
Unajua kuna jambo yenye nafaa niwaambie, hasa kitu yenye ilichangia kwake ndio aweze kumaliziwa zile nguvu zenye za akuwe hana nguvu za kuokoa maisha yake kwa ile nyumba.
Mm? Mm? Mm.
Wakati wa kwanza, siku ya kwanza, angekuwa na uwezo wa kupiga nduru aweze kuokolewa na majirani.
Mm.
Lakini sasa vile alipakwa hiyo rangi ilikuwa ni ya kumzubaisha asiweze kufikiriria kupiga nduru mpaka akaishiwa na nguvu kabisa akiwa kwenye ile nyumba. So msione ati ni kama ni mambo ya kawaida, ni rangi yenye alipakwa na huyo mganga. Alikuwa amewekwa hapo. Sasa hii rangi ndio ilimfanya asipige nduru, aokolewe na majirani, ya kumzubaisha kumshika akili yake. Ndio maana mambo yalikuwa hivyo.
Ai, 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 ai.
Lakini ni machungu mambo yenye amepitia.
Machungu sana. Mama mdogo. Hebu uliza, hebu umeona sasa vile msichana wenu amefanya? Ha? Ni vizuri? Ha? Msichana wenu imefanya baba yake alikufa, sasa mama tena Hey.
Ati amekufa. Baba Mary hayuko.
Baba Mary hayuko.
Kwa nini sasa?
Ha?
Nini imemuua?
Juu ya Mary na ndugu yangu.
Mary amemfanya nini?
Ha?
Amefanya nini baba yake?
Walienda kwa mganga? Walienda kwa mganga.
Hayuko.
Hayuko. Hayuko. Ha?
Amemfanyia nini?
Walienda kwa mganga?
Kwa mganga si hata mimi wamenipeleka kwa mganga.
Ebu angalia vile sasa. Eh? Mimi nimeshindwa sasa nitafanyaje? Eh?
Baba Mary hayuko. Ako wapi sasa?
Hata wewe ulikuwa ungekaa ukufe.
Niliagiza Unajua hata kuinuka siwezi.
polisi
Naumwa na huku.
Pole, pole, pole.
Niko na vidonda na huku.
Pole, utasaidiwa na daktari.
Wamenikata,
Utasaidiwa na daktari, utasaidiwa na daktari.
Hiyo maji yenye umekunywa, hiyo maji yenye umekunywa imeshaanza kufanya kazi kwa mwili wako, na saa hii venye unajisikia huo kuwashwa, unawashwa juu already unaendelea na kupona, na kwa dakika 3 na kuhakikishia
Daktari atakusaidia. Daktari atakusaidia. Daktari atakusaidia. Daktari amekusaidia.
Wamenikata na makasi. Na mnasema Baba Mary tena hayuko.
Kuhakikishia kwamba huo uchungu ambao unasikia katika sehemu zako za siri wenye ulikatwa, kwa dakika 3 unaenda kuisha na hautawahi sikia hivyo tena.
Pole, pole, pole Wambui, pole Wambui,
Na pia hicho kidonda chenye kilikuwa kimekatwa kitaenda kushikana na utaweza kupona katika jina la Yesu.
pole Wambui, pole, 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 pole.
Sasa kwa nini Mary amekuwa mnyama? Kwani Mary amekuwa mnyama?
Alikufanyaje? Ilikuwaje Mama Mary?
Mary amekuwa mnyama.
Ilikuwaje? Kuliendaje Wambui?
Mimi alikuja akanitoa kwa nyumba. Juu alikuwa ashatoroka na baba yake baada ya kuua watoto. Akanitoa kwa nyumba. Akaniambia kuna mahali anataka anipeleke. Nikafikiria ni kwa huyu daktari. Mimi nikafuata Wambui. Nikamfuata kufika mahali nikamwambia mimi nimechoka, wacha nirudi juu hatufiki. Hatukuwa tunafika. Na ni mguu tunatembea. Nikamwambia tupande gari, yeye alikataa. Tulienda mahali wakaniingisha mahali kwa kichaka. Kuniingiza huko Mary alienda akatoa nguo.
Ai, ai, ai,
Akatoa nguo?
Pole, pole, pole,
Alitoa nguo yote.
ai, ai, ai.
pole,
Aya.
Mary alitoa nguo yote.
pole, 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 pole,
Wakatoa nguo na mganga mwingine kwenye alinipeleka si kwa daktari. Hata sikupata huyo baba Mary mwenye alikuwa anataka ananiambia tuende tukamsaidie.
pole, pole,
Ai,
pole, pole,
Sikumpata.
ai,
Kuenda akakatoa nguo kwa mganga.
ai.
Wewe.
Kutoa nguo kwa mganga, kuna damu zilikuwa kwa nyungu, picha zingine, yani ni kwa mganga kabisa kabisa.
pole.
Wakatoa nguo zote.
Ai.
Kutoa nguo Mary akatoa, mganga naye akatoa.
Hey.
Ai, ai, ai.
Pole, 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 pole.
Vile walitoa nguo, akaniamurisha hata mimi nitoe.
Hey.
Hey, Mary akakuona
Mary ndiye alinitoa nguo Gideon.
Mary akatoa mama yake nguo.
uchi wako. Pole, pole, pole,
Mary alinitoa nguo.
Umesikia daktari?
Nasikia ni machungu.
pole,
Mary alitoa mama yake nguo.
Mary alinitoa nguo zote.
pole,
Ai, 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 ai.
Akaamrishwa na mganga achukue makasi.
pole,
Kuchukua makasi, singeweza hata kupiga nduru, singeweza kuongea.
Ai.
Wakanifunga. Venye walinifunga nikang'ang'ana nao, ikashindikana.
Ai.
Sasa wakanifunga kabisa kabisa.
pole,
Ai.
Nakwambia Mary aliambiwa ashike makasi.
pole Wambui, pole Wambui, pole Wambui, pole Wambui,
Ai, ai, ai.
Mtoto wangu nimezaa na uchungu.
pole,
Sasa naona nini?
Mtoto nimebeba miezi 9.
pole Wambui, pole, pole Wambui, pole, pole,
Ai.
Venye
Na venye alichukua
pole,
nimeteseka.
makasi alifanya nini?
pole,
Nimeteseka nikilea huyu mtoto akisoma, hata sikuwa na nguo mbili juu Mary asome. Amenifanyia hii unyama yote. Woi Mungu wangu nisaidie.
pole,
Venye alipewa hiyo makasi akaamulizwa, walinikata huku sehemu zangu
pole, pole, pole Wambui, pole, pole.
Ai, ai, ai. Daktari, umesikia hiyo?
Daktari amekuokoa Wambui.
Ni venye tu nilikuwa nimewaelezea, ndio already mimi nilikuwa nimeshaona haya mambo.
Huh? Huh.
Sasa ndio maana nilitaka yeye mwenyewe awaelezee, although venye anaelezea pia ndani yangu ni uchungu sana, inaniuma kama daktari, ni uchungu sana.
Hmm? Hmm? Hai, hai, hai.
Hata hili ni jambo na ambalo huyu msichana sijui anajitafutia laana kutoka kwa wazazi wake.
Hmm. Huyu msichana sio msichana mzuri. Hmm?
Gideon, niliona kama unamwekelea.
Ah, ah.
Kumbe maneno yote ilikuwa ya ukweli.
Hii
Ulikuwa umeoa mnyama ni ukweli.
zamani niliongea na wewe. Niliongea na wewe vizuri sana. Fundisha mtoto yako inaenda vibaya. Kabla sijaenda ng'ambo. Huh? Huh?
Lakini nikiangalia naona kabla hujaenda ng'ambo, Mary alikuwa msichana mzuri, mtu mzuri, mtu wa kanisa.
Alikuwa msichana mzuri sana. Huh?
Ameharibiwa na msichana mwingine.
Huh?
Huyo rafiki yake.
Walikuwa anatembea na yeye rafiki yake.
Ah, ah.
Wai, sasa nifanye nini Mungu wangu?
Makosa ni Jacob. Jacob ndiye aliingiza Mary kwa waganga.
Sasa alienda. Sasa hata sijui hapa nimefika saa ngapi?
Sasa niulize daktari.
Hmm?
Sijui nimefika huku aje.
Ni mimi ndio nimekuja, ni mimi ndio tumekuja
Daktari ndiye amekuleta.
Daktari.
na Auntie B na bwana ya Mary na sister yako. Tuliinvolve sister yako ndo akuwa hapo tukikusaidia.
Mm.
Na venye tulikuja tukawaleta mpaka mahali ambapo Roho alinielekeza kwa hiyo chumba chenye ulikuwa umefungiwa. Juu pia jambo na ambao nataka nikwambie, unafaa kushukuru bwana ya Mary sana. Juu yeye ndiye ameweza kutoa dhabihu na akasimama kwa ajili yako uweze kuokolewa katika ile nyumba.
Mm.
Na venye alijitolea kutoa hiyo dhabihu, mimi sikupoteza muda, niliambia Jibi atoke na pia nikaambia bwana ya Mary aweze kuita sister yako akuje ashuhudie.
Asante sana Gideon, umeniokoa.
Ndiposa nikawaleta kwa hiyo nyumba, tukakuja tukakuokoa. Alafu sasa shida yenye ilikuwa hapo, singekuokoa kwa ile nyumba juu kulikuwa na maagano ya waganga, ni nyumba ya mganga yenye iko na vitu mingi za uganga. Ndio maana nikaamrisha
Huko hata ni manyoka zilikuwa tu zinanitembelea.
Nyoka pia ilikuwa huko.
Manyoka zilikuwa zimejaa kwa hiyo nyumba.
ziko zilikuwa kwa hiyo nyumba pia mimi. Ndio maana niliwaambia
Ndio zinanitembelea.
Mm.
hakuna jambo na ambalo nitamfanyia kwa hiyo nyumba. Juu mambo mengine hata sikuwaambia, lakini mimi niliyaona yenye yeye aliyapitia pia.
Ah. Mm.
Ndio maana nikaamrisha sistako akakuleta mahali hapa, ndiposa niweze kukupea uponyaji wako tukiwa
Mm. Mm.
Mary
hapa.
Na inakaa kuna vitu zilikuwa zinamtembelea kwa uso jameni.
ameona. Sasa nimetembelewa kwa manyoka, manyoka zilikuwa zinanitembelea uso yote, miguu, zilikuwa nasikia ni kama hata zinanyonya matiti yangu.
Ai, ai. Ay, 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 ay. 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 Ay, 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 ay.
Ni machungu yenye ulipitia.
Mama,
Hapa nimeishi na manyoka.
daktari nilikuambia vizuri sana. Hebu tusaidie huyu mama tusikie chanzo.
Manyoka hata zilikuwa zinalala na mimi.
Ni
Huh?
Na nimejaa
kweli venye
Hey.
vidonda huku.
anawaambia mambo kuhusu manyoka, ni vile
Huh?
Zilikuwa zinalala na mimi.
ile wakati sikukuwa na muda wa kutosha wa kuwaelezea juu
Huh?
Pole.
tulikuwa na haraka ya kumuokoa maisha yake, lakini ni kweli venye anawaelezea.
Hmm. Ai, ai, ai.
Nilikuwa nalala na nyoka Gideon.
Ai, pole, pole.
Nimejaa vidonda huku, hata kutembea siwezi tembea.
Pole, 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 pole mama.
Utatembea, nimeshakupea uponyaji na utatembea katika jina la Yesu.
Pole. Pole, pole.
Juu nimekupea, kumbuka nimekupea dakika zako 3 uweze kupona kabisa.
Mary si mtoto wangu tena.
Hmm?
Mary si mtoto wangu tena, wacha nibaki nao wengine.
Ai, ai.
Ndio nitaita watoto wangu, lakini Mary
Mary amekaa mnyama.
Mary si mtoto.
Jacob. Huh? Mary ya Jacob ndugu yangu wamekaa wanyama kwa boma. Hatuwezi kaa vizuri. Huh? Kila mara Jacob anakaa tu, yeye ndio mwenye boma, yeye anataka shamba, yeye anataka nyumba, hata nyumba yangu pia ya Mary amempea. Huh? Kama ningekuwa kuna daktari singepata hiyo nyumba. Huh?
Daktari nisaidie, hizi vidonda zinauma.
Nimeshakupea maji ya uponyaji.
Inaenda ikipoa poa, lakini kutembea siwashi, lakini kutembea sijui kama
Saa hii unasikia ukiwashwa kama hata kutembea utatembea.
Hey.
nitaweza kutembea.
Hayo maji yenye umepewa kupitia kwa mkono wa dada yako yamebeba kila kitu chote. Na nimeshakupea dakika zako 3, na zikiisha utaamka na utatembea kwa miguu zako na utasikia huo uchungu tena.
Mm. Mm.
Wewe ni kama sasa hivi umeshapata uponyaji.
Mary amenifanyia unyama.
Na umepata uponaji. Vile anaongea.
Mbona saa ile angeongea?
Ni hizo vidonda sasa hivi zimeacha kuwasha, lakini sasa saa hivi wenye tunaongea kile kidonda chenye alikatwa kinaendelea na kujirudishia kurudi pamoja.
Okay.
Juu kilikuwa kimekatwa ikakuwa ni nyama zimeachana. Sasa zinaendelea na kurudi pamoja kupitia kwa hayo maji. Ndio maana nimempea hizo dakika 5. Ndio sasa kutoka hapo atatembea kwa miguu yake na hata washwa na hata hakuna mtu atawajua kama alikuwa amekatwa mahali kwa siri zake.
Lakini mkiona Mary asiitanishwa na mimi.
Na kwa mwili yake.
Mimi nataka tu apone, aone Mary.
Mary asiitanishwe na mimi tena. Hapana, hata kumuona sitaki.
Hapana, mimi nataka nitawezaje
Chenye alinifanyia.
Mimi hata Mary sitaki kumuona.
kuona Mary? Mary nitawezaje kumuona huyo Mary?
Macho yangu itaki kuona Mary hata kidogo.
Ametendea sister yangu kinyama.
Aye, siwezi taka kumuona hata kidogo.
Huyo. Nani? Mimi kama ingekuwa kuna daktari, mimi singekuwa na amani kwa nyumba. Singekuwa na amani kwa nyumba. Ha? Daktari ndio amesaidia na NGB. Ha?
Ni machungu yenye Mama Mary amepitia kama mzazi kubeba mtoto wako miezi 9 tumboni, ukamzaa, ukamlea, akaweza kutembea.
Sasa Hey.
Mungu akakusaidia ukakuwa tu na struggle ukitafutia huyo mtoto mpaka akakuwa ako na mali yake. Bado bwana yake anamsaidia, haridhiki na mali ya bwana yake, anaendelea na kutafuta urithi kwa mambo zingine ambazo hazifai. Ni jambo mbaya sana, na kama mzazi najua lazima ikuume sana.
Na watoto wako wapi Gideon?
Watoto watatu aliua. Aliua watoto watatu.
Ni ukweli ameua.
Ameua.
Wote.
Yeye na Jacob.
Wameua wote.
Wameua watoto tatu.
Wengine wawili wako wapi?
Wawili waliuza.
Hawajapatikana.
Waliuza.
Alipata, nilimsaidia na akapata watoto.
Alinisaidia.
Nilimsaidia na akapata watoto. Na pia nilimpeleka mpaka makaburini, akaweza kujionea kaburi ya watoto wake wote wakiwa watatu, akawapelekea maua kama baba yake.
Bwana, hizi vitu zimeaffect Mama Mary mpaka mikono.
Naumwa na manyoka. Huku ni kwenye nyoka zilikuwa zinanidunga dunga.
Hebu angalia.
Hizo ni nyoka.
Nyoka zilikuwa zinanidunga dunga. Nimenyonywa na nyoka. Nyoka zinalala na
Daktari, umeona?
Lakini daktari
Nimeshaona hiyo. Nakwambia na mimi nakuhakikishia hata hizo masainsi zenye zinaonekana kwa mwili wako zote zitaenda kuisha.
Amen.
So usikuwe na wasiwasi na hakuna mtu atawaiona ati saini yoyote ya kitu yoyote kwa uso wako ama kwa mwili wako. Nitahakikisha zote zimeisha kabisa. So usikuwe na wasiwasi. Mungu ako na atakuponya. Kama already saa hii haumwi na hicho kidonda, na pia saa hii nikiangalia katika kioo changu naona kidonda chako kimeweza kushikana, na pia saa hii unaweza hata ukatembea kwa miguu yako.
Uchungu imeisha.
Mama, sasa unasikiaje?
Niko sawa.
Uko sawa? Sasa unaona sasa mambo ya msichana yako?
Sio, si msichana wangu, simuite msichana wangu tena.
Sasa hivi hata unaweza amka ukae kwa kiti.
Hebu amuka sasa.
Na pia kabla hata ukae kwa kiti, hebu fanya ka exercise kidogo nione kwamba wahakikishe kwamba umepona. Juu Mungu si Mungu wa kushindwa. Unasikia uchungu?
Sina uchungu yoyote.
Umepona?
Nimepona.
Sasa daktari sasa
unaweza ukakaa.
Karibu.
Siumwi hata. Siumwi.
Ay.
Asante daktari.
Nimesha kuhakikishia kwamba utapona na nilikuwa najua utapona kabisa. Na sasa hivi hata pia mimi nafurahia kwamba umepona. Hiyo ndio jambo na ambayo ni ya kushukuru Mungu.
Asante sana daktari.
Mungu ametenda mema, Mungu ni mzuri na nimeshukuru daktari kwa kumsaidia mama mkwe ili mama mkwe aone hizi vitu. Nilikuwa nataka aone hizi vitu yenye mtoto yake anafanya. Na mtoto yake pia alikuwa anataka aone vitu alikuwa anafanya.
Lakini ni uchungu Gideon. Ati mnasema hata baba Meli hayuko.
Hayuko?
Ako wapi?
Juu ya Mary.
Meli amefanyia baba yake nini?
Kwa uganga, alienda uganga.
Acha nikuelezee venye kulikuwa. Mary alikuwa ameambiwa na mganga alale na baba yake.
Na akalala na babake.
Ile siku yenye walikimbia juzi, wenye tulikuwa na wewe walikimbia wakatuacha.
Walinitoroka wakaniacha.
Walienda kwa mganga. Mganga akawaambia walale na Mary, alale na babake. Ndiposa na kuna kitambaa walikuwa wamepewa chekundu. Hizo mavitu zenye zinatoka wazibebe na hiyo kitambaa wapeleke kwa mganga. Sasa mimi vile niliona hivyo nikawashikilia wasiweze kufanya kile kitendo. Lakini nilipeleka bwana yake mpaka kwa ile chumba chenye walikuwa.
Nikawapata.
Tuliwapata.
Niliwapata kwa nyumba
Tukawapata
Baba ya Mary na
na Mary
wakiwa kwa kitanda.
Mary kitanda moja.
wanataka kitanda moja.
Mnajua venye mnasema kwa kitanda moja.
Mimi nilishika kwa kitanda moja.
Mary na baba yake.
Tena Mary analazimisha baba yake akuja alale na yeye mbele yetu. Mbele yetu.
Sasa hicho kitendo juu walikuwa wamepewa masaa na mganga, walikuwa wamepewa 24 hours. Kama hawataweza kulala watakufa. Ndio hizo masaa zikaisha kabla hawajalala. Juu nilikuwa nimeshaona hivyo na nikapea bwana yako adhabu, nikamuondolea nguvu za kiume akuwa hawezi simamisha ndo asifanye kile kitendo na msichana wake. Sasa masaa zikaisha kabla hawajafanya kile kitendo.
Yes.
Ndio sasa bwana yako akakufa. After amekufa, wakati Mary alikuwa pia masaa yake amefikia ya kukufa, bwana yake akaomba nimshikilie ndio kwanza amrudishie mali yake. Hiyo ndio ilifanya Mary asikufe. Pia yeye saa hii angekuwa alishakufa hiyo siku.
Angesaenda.
Sasa hayo ndio mambo yenye yalifanyika yenye nilikuwa nataka nikuelezee.
Yeri, unasikia?
Na sasa Mary ako wapi?
Huyo ni mtoto wangu mwenye nimezaa.
Ako wapi?
Nimebeba huyo mtoto na hii tumbo yangu.
Ebu angalia mtoto amerudi mnyama.
Na uchungu yenye umepitia ulikuwa unataka kukufa.
Sasa yeye anataka kulala na baba yake. Eh?
Wambui.
Nilipata aibu na nikaita baba, nikaita mama, hebu kujeni muone.
Baba mulisi kama baba Mary yako.
Alikufia kwa hiyo nyumba, sisi hatuwezi mzika juu sasa hivi matanga inaendelea.
Alikufia kwa hiyo nyumba.
Wewe utaenda kushughulika kwa ajili ya bwana yako. Chenye nilifanya, niliamrisha, nilienda kwa serikali nikawaambia waweze kumwendea mwili wake kwa ile nyumba wampeleke mochari.
Ako mochari gani?
Hata Mary hakushughulika hata baada ya baba yake kukufa.
Hata Mary hakushughulika after baba yake amekufa.
Hata ajui, hata
Anajua baba yake alikufa lakini hata ashughuliki na mambo ya baba yake.
ashughuliki.
Mary amerogwa na nani sasa?
Yeye ashughuliki.
Mary amefanya kitendo ya ushetani kabisa.
Hizi ni unyama kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
So hiyo ndio jambo na ambayo nilikuwa nataka nikuelezee, ndio usikuje kusema daktari aliua bwana yangu.
Na ndio umehangaika na Mary. Umehangaika ya kutosha. Wambui, usijali. Usijali. Umesaidiwa na daktari.
Mary asiitanishwe na mimi tena. Hapana.
Usijali.
Mary si mtoto wangu tena.
Umeona hii maisha si mzuri sana daktari. Sasa hebu angalia, nimeshukuru sana vile mama sasa anaoa ako mzima na mama mkuu mdogo. So umeona kitu msaneno amefanya? Ha? Sasa mimi niliomba tu daktari ili sitaki mtu akufe juu yangu. Wacha kila mtu akufe dhambi
Yake.
Yake.
Sasa baba Mary alikuwa anataka kulala na Mary.
Imagine.
Na tulipata hao kwa nyumba. Ha? Tena nyumba yangu, nyumba yenye Mary alinunua. Sasa nikapata baba Mary na Mary sasa wako hapo ndani. Ati daktari nani mganga amesema ati waende walale pamoja ndio sijui nini.
Waniue ndiposa waweze kukuua. Na ndio maana hata unakumbuka nilikuambia kwamba picha yako ilikuwa imewekwa kwa chupa na pesa yako ilikuwa imefungwa na ilikuwa kwa huyo mganga.
Umeona? Hebu angalia.
Ndio hii sasa unaweza ukajionea wewe mwenyewe.
Mama Mary, hebu angalia, umeona?
Nimeona video.
Picha yangu na pesa.
Video nimeona, umepitia.
Umeona?
Umepitia Mary, sikuwekelewa.
Ndio maana hata wenye nimeipata sijaweza kuiacha. Nilikuwa nataka niibebe. Hii ndio pesa yako yenye ilifungiwa kwa chupa.
Hebu angalia.
Ndio maana unaona ukipata pesa inaishia kwa mikono, haikusaidii.
Haikai. Na ukituma pesa hapa, ukituma pesa hapa, pesa pia inaenda kwa mganga.
Juu ilikuwa imefungiwa kwa hii chupa.
Sasa hebu angalia sasa. Umeona Mama Mary, kitu Mary amenifanyia?
Pesa yako haikusaidii. Picha yako ndio hii yenye na ambayo ingetumika kukuua.
Haya. Aya.
Imagine. Hii si picha yako.
Daktari aya, picha yangu. We waje tu nani mama ndio alikuwa anasema Mary ni mzuri, si ndio? Waje tu mama akuje, akikuja aone picha, aone tu vile mimi nimewekwa hapo.
Alafu aniambie kwa nini alisema Mary ni mzuri, ati wewe wacha tu ni wewe Mary, na Mary ndio sasa ameleta shida kama hii. Pesa zote ndio hii sasa. Umeona pesa?
Sasa hii ilikuwa ni sample. Hii akifunga hii amekufungia pesa yako. Juu kuna maneno yenye waliongea na ikakuwa ni kama ni maagano ya kukufungia pesa yako, ukipata inaishia kwa mikono. Haikusaidii.
Ya. Haiwezi kwa kweli. Sasa mimi picha yangu iko kwa chupa. Aya, pesa yangu iko kwa chupa.
Hata haukuwahi jua ama kuna picha yako ilipelekwa mahali.
Mama Mary, umeona kitu kama hii?
Nimejionea Gideon.
Mama mdogo. Sasa hiyo mtoto wenyu sasa kwa nini ananihangaisha? Ha? Kwa nini? Kama ingekuwa kuna Angie B na daktari, mimi hata sasa ningeshaenda, ningeshakufa. Na hata nyinyi pia mungeshakufa.
Hata nilikuwa nishakufa.
Sasa hebu angalia mahali penye daktari amekutoa.
Venye mumenihurumia tu.
Daktari kazi.
Angalia pale mahali daktari amekutoa.
Ni venye mumenihurumia. Daktari, asanti kwa kuokoa uhai wangu.
Asante sana daktari.
Amina.
Hiyo makosa sana hiyo.
Na bado nitaendelea na kazi yako mpaka nihakikishe kazi yako imekamilika kabisa.
Mimi sitakuacha. Sitakuacha hata Angie B. Mimi nimeapa ya kwamba sitaki daktari aniache, na nikienda nataka tu niachie daktari ka nyumba yake yenye sasa yeye pia atafikiria tu, atakumbuka nayo, aseme ya kwamba Gideon ameenda lakini ameniachia.
Nyumba.
Sitaki kupea pesa, sitaki kupea nini, lakini nampea kitu ambapo yeye atafikirianga wakati wowote.
Utampea nyumba.
Umenisikia?
Amina.
Mimi wewe kaa na mimi mahali popote na kanyaga, nitakanyaga na wewe.
Na mimi tu bora uendelee na kukua hivyo mwaminifu, ufuate masharti wenye nakuambia, utaona tukiibuka washindi.
Mama Mary, umeona hata saa hii Mary na huyu ndugu yangu walifunga tena dada yangu.
No.
Hawezi enda mahali ha? Tangu nipate daktari. Dada yangu saa hii ninaona saa hii macho yake alikuwa kipofu.
Ana shine.
Sasa saa hii ana sign. Ha?
Ako sawa.
Hadi anatongozwa.
Mpaka juzi mpaka juzi akanidanganya, sijui alinidanganya daktari ama ni ukweli. Ha?
Alikudanganya aje?
Alisema ati oh, sasa nilipata mzungu mwingine.
Si uongo, ni ukweli.
Nikwambie mpaka nikasema Angie B, itaweza kuwa kweli?
Ni kweli, daktari anasema ni ukweli.
Ni ukweli. Ni ukweli, anatongozwa na mzungu.
Daktari,
Kwa hivyo
Mwenye hata wana plan amuoe kwa njia ya harusi kanisani.
Umeona kitu kama hiyo?
Kwa hivyo tunaweza sherekea harusi hivi karibuni.
So karibuni.
Si ati tunaweza, mtasherekea.
Iko. Harusi iko.
Basi hiyo ndio nataka.
Hiyo ni vizuri.
Daktari.
Daktari, hiyo ndio nimesema sitaki kukuacha, nataka tukae pamoja, alafu nione kama boma yetu imekaa mzuri, lakini ndugu yangu ndio hatutaelewana nayo.
Mwenye walishirikiana na Mary.
Na Mary hatutaelewana nayo mpaka niende chini. Ha? Na Mary nataka tu aone vitu na macho.
Juu mambo yenye wanafanya ni mambo mabaya sana.
Mimi nataka tu Mary aone vitu na macho, vitu zenye alikuwa anafanya.
Afanya.
Hebu angalia vile amefanya mama yake.
Imagine.
Imagine.
Mama, hata chenye inanikasirisha mimi kama daktari, mama amembeba hizo miezi 9. Imagine, hebu fikiria katoto kakizaliwa 0 years.
Ai, ai, ai.
Huyo mtoto mpaka umpe chakula, unamtoa hiyo mafi nini nini, na huyo mtoto anakuja kukufanyia kitendo kama kile.
Kama hii.
Mary amenifanyia unyama. Nini unyama? Mpaka anaona sehemu za mamake.
Zako za siri.
Sio ni laana.
Laana kubwa.
Hiyo ni laana.
Anaweza laanika aseme ni mimi nimemlaani, na yeye ndiye amejilaani.
Wewe wacha. Wacha wewe. Yeye na baba yake. Yeye na baba yake je?
Heri sasa yeye na baba yake kuliko venye unyama yenye alinifanyia.
Eh?
Kumkata na makasi.
Kunikata sehemu zangu za siri Gideon na makasi. Kama si daktari hata kukaa sikuwa naweza. Ni venye sikuwa na nguvu ningekaa tu. Ni hiyo muda yote nimekaa huko, sijui ni siku ngapi, sijui hata sielewi.
Ilikuwa ni siku 2.
Nilikuwa tu na breed na breed na breed.
Ai, pole pole pole. Mimi vile niliona Angie B kwa TV ndio nilimpigia simu. Tuliongea kwa online. Nikamwambia Angie B, ninaomba tupatane hapo kwa kiwanja ya ndege, alafu tuongee kidogo, alafu nilikuwa nataka kumjua. Unajua pale kwa TV alikuwa anamtoa kama ni mtu mkubwa, mnono, msichana mwingine.
Ulikuwa unataka umuone live live.
Sasa nilikuwa nataka kumuona live. Sasa kuenda nilikuwa ni wewe. Na kama msichana kadogo hivi. Lakini Anasaidia.
Anasaidia.
Alikuja akaniambia
Hatungejua hii hatungejua.
Hii mambo yote
Wacha tuende
Tungekuwa tunaona familia inaenda mmoja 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 mmoja. Kuangalia tuone familia imeisha.
Mimi kufika kiwanja ndege nikamwambia Mary, watoto wako salama, wako salama. Ndugu zangu wako salama, baba mdogo.